Kurasa.
Mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa pata dakika chache za kufahamu machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kupekulia kurasa kwa hili. Kutokana na mahitaji ya damu kwa wagonjwa kuongezeka katika hospitali mbalimbali nchini, jeshi la magereza mkoa wa Mwanza limejitolea kuchangia damu katika hospitali ya rufaa ya Kanda Bugando ili kusaidia kuokoa maisha ya wagonjwa ikiwemo wanawake wajawazito wanaopoteza damu nyingi wakati wa kujifungua. Akieleza kuhusu hatua hiyo, kamishna msaidizi wa magereza mkoa wa Mwanza ACP Nsunza Pyuza amesema kuwa hatua hiyo inalenga kukaa karibu zaidi na jamii kwa kushiriki mambo mbalimbali ya kijamii ikiwemo uchangiaji wa damu.
Jamii na sisi ni kitu kile kile, tofauti ni kwamba ni majukumu. Sisi tunajaribu kuwarekebisha wafungwa, lakini sisi ni sehemu ya jamii hiyo. Kwa hiyo kama wana changamoto kule, lazima tushare changamoto zao.
Kwa kweli tunashukuru sana kwa sababu uhitaji ni mkubwa sana, ukizingatia kuna magonjwa yanayohitaji damu kama watoto wanaozaliwa na selimundu ama sickle cell, lakini wagonjwa wenye saratani, vile vile kuna wazazi, lakini kuna ajali ambazo zinatokea mara kwa mara.
Lengo la zoezi hili ni kutoa msaada kwa wahitaji wa damu, ni pamoja na kuonyesha kwamba magereza inashirikiana na jamii katika masuala sio yale tu ya kuwahifadhi wale, pamoja na kwenye masuala ya afya kama hivi tunavyochangia damu.
Kubwa kilichonisukuma kuja kuchangia damu ni kwa sababu ya kuguswa. Damu ni sehemu ya msaada mkubwa sana kwa jamii. Kuna watu ambao hawana uwezo, ambao wanahitaji msaada.
Tuendelee na Kurasa. Madereva bodaboda mkoani Dar es Salaam wameendelea kuifanya kazi hiyo kuwa ya thamani na kwamba ni kazi ama ofisi rasmi ambayo mtu mwenye elimu yoyote anaweza kuifanya na kujiingizia kipato ama mkate wake wa kila siku. Na hii ni baada ya madereva hao kuamua kuanzisha vikundi vya kusaidiana kuinuka kiuchumi. Kurasa imeshuhudia bodaboda hao ambao kwa sasa wanajulikana kama maafisa usafirishaji katika wilaya ya Ilala wakianzisha sakosi yao ili waweze kuongeza kipato, huku wakimuomba mkuu wa wilaya ya Ilala Edward Mpogolo kuwa mlezi wa vijana hao.
Si kwamba wasomi tunao, sasa hivi tunao watu ambao wametoka vyuo, tunao kwenye sekta hii wanafanya hii biashara, na watu walikuwa wanasema sio sekta rasmi, ni upotoshaji naweza kusema, kwa sababu zipo sheria, tunafanya kazi kwa mujibu wa sheria ya usafirishaji, tunafanya kazi kwa mujibu wa kanuni ambazo zinatungwa na mamlaka ya usafirishaji ambao ni LATRA.
Ni kweli mwelekeo wa kibodaboda sasa hivi umebadilika na tumepiga hatua. Mahali palipobaki ni padogo sana ukilinganisha na huko nyuma tulikotoka, namna tulivyokuwa tunaziendesha hizo shughuli na mazingira yenyewe ya uendeshaji.
Sisi baadhi au kwa ujumla kama sakosi yetu na kwa ujumla wa shirikisho tumeweza kuwa na nguvu kubwa kwa sababu ya uaminifu wetu tunaofanya.
Niliwaleta hadi wataalamu Gongo la Mboto kule kuona namna gani tunaweza tukajifunza tukaweka hela zetu, lakini pia tukawa tuna ushirika wetu, tukawa na SACCOS kule Gongo la Mboto wanaojua pale Banana.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Katika hatua za kupunguza matumizi ya kuni na mkaa kwa wananchi hususan wanaoishi vijijini, wananchi wamepatiwa majiko banifu kwa ajili ya matumizi ya nyumbani, ambapo sasa itasaidia kupunguza uharibifu wa mazingira unaosababishwa na ukataji miti kiholela, ambapo pia yatasaidia wananchi kupika kwa kutumia mkaa kidogo zaidi. Baadhi ya wananchi wamesema kuwa ujio wa majiko hayo utawasaidia kupunguza gharama za ununuzi wa mkaa wa kuni na kwamba hatua hiyo itaboresha maisha ya familia nyingi vijijini.
Kiukweli gharama ya mkaa imekuwa ni kubwa sana, na katika biashara yangu ninayoifanya bado najikuta natumia pesa nyingi katika manunuzi ya mkaa.
Tulikuwa tunaiomba serikali hayo majiko waweze kutusaidia na sisi kama yanapatikana, na sisi tuweze kunufaika kwa mfumo huo.
Serikali waweze kufanya utaratibu wa kutufikia majiko yatufikie hata vijijini huko, waweze kuwafikia watu Nadhani tungeweza kuondokana na kazi yetu tunayoipata kwa sasa.
Mradi huu unalenga kabisa katika kuendelea sasa kuonyesha zile jitihada za usambazaji wa hii miundombinu na teknolojia fasaha za nishati safi za kupikia.
Baada ya kukamilika kwa zoezi hili, nina imani kwamba kutakuwa na mabadiliko ya utamaduni, tabia ya watu wetu katika matumizi ya kuni na mkaa.
Tumekufungulia na kufungia kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Kesho je, kunani? Tafadhali usikose kuangalia kurasa. Na kwa niaba ya wale wote walioshiriki kuletea kurasa kwa siku hii ya leo, mimi naitwa Abel Kilumbu. Endelea kufuatilia vipindi bomba na makini kutoka hapa EATV.
Kurasa.